Kulikuwa kuna mambo yale kwamba oh, big CC my sister.
I don't have a sister.
Sio huko tu nyuma hapo, my sister Wema, my sister nini. Hatuzioni zile.
Hapa wote ni wale wale bana.
Hadi Wema.
Wote. Me, I can say this honestly and openly.
Hadi Wema Sepetu.
I love so much her. I love her so much. Like ushe kupenda mtu akiwa kuna watu wanamsema, you can even record and send to her.
But nowadays
Nowadays she just turning to love way. She's so in love, which is she don't know who's bad, who's good. I'm not anybody to judge her.
ko yupo kwenye mahusiano ambayo
I don't like to talk about her. She knows me better. She's a snitch one.
okay.
I don't fuck with snitch.
So Wema Sepetu ni snitch.
Yeah, if you can say my truth in front of somebody doesn't want to know my truth, you're a snitch.
How? How? How?
Let me tell you, mimi naangalia sana kesi za Marekani. Nikwambie kitu. Kuna investigations, kuna truth, and kuna creations. Ukiambiwa kitu, investigate kwanza. Umenielewa? Hata polisi ukaenda kama mimi na ushahidi, wewe ndio utaisaidia polisi. You understand me?
Okay.
So we need to investigate and manifest everything we get from other people. Mi kama sasa hivi Ricky nakwambia mbona demu wako jana sehemu fulani hivi na hivi. You need to check it before asking and telling her kwamba Gigy kaniambia mimi wewe unanicheat.
Okay.
You make it easier for her, honey.
Okay.
You need to make sure what did she say is a lie or truth.
Okay.
Kwa sababu mimi maybe and your girlfriend we are friends and I'm trying to make you safe. Okay? Mimi naweza nikakwambia kitu sasa hivi, oya mwanangu, pale fulani kakusema. Ila wewe ukisema ukanirudisha na jina langu, you're not my friend.
Mambo ya kurudishana mjini Dar es Salaam.
Yaani alafu siogopi. Unajua sasa nikaja nikaulizwa, Gigy ulisema, nikasema nimesema, kwani uongo?
Wanasema hiyo Dar es Salaam kurudishana.
Cause mimi ninachokijua kwenye maisha yangu sijawahi kuongea uongo. Aje shetani na malaika yake. You know every devil have angels too. So I don't care.
Okay.
Sijali, na ingekuwa kujali ni mtu ni Gigy. Mi sijali. Hata mamangu anunie. Mi sijali. Sababu ni binadamu. They poo, they pee, they do everything, they breathe, they tapika, they talk, they cry, they go through hurt, wanaumia, wanani, lakini mi sijali. Sasa ukianza kujali kuhusu hisia ya mtu bro, wewe yako mtu hajaijali nini? Mimi I love her, I'll say that she's in her age. But for now I just want to follow my life.
But not now.
She's not my friend.
WHOZU bado mwanangu.
He's not my friend. I don't talk to local people, brother.
Even WHOZU local people. Nice.
Nikwambia kitu kimoja, mapenzi yana nguvu sana. Watu wanaongea uchi, utupu, wana nguvu moja.
Usiku kwenye chumba kimoja.
Lakini mimi nachojiuliza, kwani akigombana na demu wake anakujaga kwangu?
Mpaka sasa hivi?
Till tomorrow I think if they fight. What do you think? I'm scared of her or him? No, yeah. Because I'm the realest. He's Pisces. I'm Gemini. And that is it. Wewe mwenyewe Pisces unanielewa.
Yeah, sure.
We never fight. We can't fight. Mimi nikihisi nimeongea ukweli wa rafiki yangu, nitaambia bwana, niliongea kweli, anisamehe. He never judged me. But for now he's not my friend and I don't want to be. I don't even like them.
But hiyo haikufanya umfungie milango.
Hey, baba mimi siwapendi. Jamaa basi tufanye siwapendi, tusiongele siwapendi. Is that okay? Siwapendi. Sipendi watu fake. I don't like someone who manipulate.
Tuna room pia ya kuzungumza kama marafiki wa zamani.
I don't like them. I don't follow them.
Tuyamalize, tumalize tofauti.
And no, if God willingly, I live kwa sababu ya Mungu. I live in God willingly. Kama Mungu akitaka mimi niongee nao, nitaongea nao. But I don't want to talk to anybody right now. Yaani kama ni mastar, mimi I feel like I'm a fucking star too. Why should I talk to somebody to be a star? Au labda niwe na gang moja hivi na watu kama sita nyuma ndio nionekane. No, no, no. Kwa hiyo umekuja kumuona nani? Si niko mwenyewe? Yeah, I am a star.
So now who is your best friend right now?
God. God is my best friend. The guy I can talk to anytime and not replying me but give me miracle.
So kwenye cycle yote ya mastaa ambayo ulikuwa nao karibu sasa hivi Dula.
Dula Makabila. Ndo mwanangu. Dula Zamaradi Mketema, that's my friends.
Dula kwa waganga.
Hapana, Dula kwa waganga amenishauri sana. Ila mimi nishamwambia kafara siwezi.
Dula amekupeleka sana kwa waganga.
Me I don't judge your faith. Hiyo ni imani yake.
Amekupeleka sana kwa waganga. Anataka kukupeleka.
Ananiombaga, ananiambiaga wewe bwana, wewe umepigwa kitu bwana, wewe piga kafara. Si mimi naambia si Dula. Mimi Dula nampenda sana. You can't lie about it.
Sema mwenyewe kwa goacha, anasema mimi bwana mimi mtu wa waganga.
Yeah, hana shida. Hiyo ni imani. Mbona Wachina Wahindi wanaabudu Buddha, kuna Punjabi, kuna Darwish, kuna Waislamu, kuna Wakristo, pia kuna Warokole. So it's faith. Kama imani yake iko pale na Mungu wake iko pale, why would you stop him? Au nisiongee na Dula sana kwa waganga? Hiyo ni imani yake. Mimi nitachompenda yeye, lakini mambo yake namwachia yeye. You need to love people.
The way they take you. So wapende na mambo yao. Hiyo ndio unatamani kwa yeye sasa. Mimi kwa niende kwa mganga atakuwa Dulla Makabila? Hapana, mimi Mungu aliponiweka yenyewe ni miracle wewe, nimetoka mbali. Nimetoka mbali wewe. Nimehenya. Hii nchi kama ijui nilipotoka basi. Mimi sio kupiga kelele saizi au kumwongelea mtu kumpa marriage. I just don't want to talk about people and that is nice. Na ukiniuliza kama ni ukweli unaniumiza, sasa ina panic. Ila Dulla mwanangu, ushirikina wake mimi unihusu. Hata kiniomba hela njia nampa.
Atajua mwenyewe. Zamaradi, tunaongea biashara, Dulla ni mwanao, tunazungumza na mambo mengine ya hapa na pale na hapa na pale. Pia tutegemee chochote pia hata kimuziki wewe na Dulla, eh?
Yeah, we do have. Tulikuwa tuna nyimbo inaitwa Nguva, sijui hata imeishia wapi. Dulla, hii nyimbo iko wapi kwanza? Nimuulize hapo. I wish hata nijibu baadaye. And nyimbo yake pia inaotoka, ameniimba japo ndio hivyo. Unajua Dulla na yeye ni tofauti, naona mimi mgomvi.
Akiamka kaamka.
Nyimbo yake inatoka nzuri sana na amenipiga punchline kubwa. So pia ni rafiki yangu. Na Dulla ninahisi ni mkweli sana, ndio maana pia kuna muda ana stuck. Mimi nimeacha kuwa mkweli sana, unajua. Yaani kama ninahisi nitaongea vitu vingi, I better not do interview or talk to people. Hata leo nimeongea sababu nakuheshimu sana, nakupenda kama kakaangu, and it's like I wanted to be here.
Thank you, thank you so much. Labda kwa upande wako Gigy, nataka nifahamu. Najua wewe ni mtu wa kwenye mitandao, ni msanii, ni influencer, una title nyingi sana. Ukiangalia sasa hivi kwenye industry jinsi ilivyo, tumezalisha wakina Gigy katika engo nzuri wangapi? Au ni nani ambaye unapenda kumfuatilia kwenye social media kwenye upande wa wanawake?
Hakuna Gigy hata mmoja zaidi yangu.
Okay, sawa. Ni nani ambaye unapenda kumfuatilia kwenye mitandao? Oh, Gigy nikimfuatilia jamaa.
Hakuna hata mmoja anayemfuatilia kwenye mitandao. Mimi najifuatilia mwenyewe. Unajua mimi nataka na Snapchat yangu najiangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. And I didn't view anybody. Yaani kama kuna mtu anajihisi ni star ni role model wangu, anajidanganya. Mimi naweza kuwa stalk. It's different na kufuatilia. I can stalk you. Check your page, umefikia hapa ukaona bado mtoto mdogo.
Wakina nani ambao sawa una start?
I don't really, they're not from here though. Kina Kefilwe Mabote from South Africa.
No, okay.
You know Kefilwe Mabote? You know Kefilwe Mabote?
No. No, no, no.
You don't know, all right? Aweza kumwangalia kina Rika Laws. The people ambao nilionaga kwenye dancing, now they are idols, they have these nice dresses. Walianzia kwenye kudharaulika, sasa they are respected. Mimi namfuatilia mtu kutokana na story Cardi B. You understand? Juzi nilikuwa naangalia Bia and Cardi battle and I'm like, why they disappoint my baby, you know? So Watanzania hawana cha kuniinspire. Mimi na inspire wao. Na kakwambia labda serikali itaka ni inspire kwenye jambo moja au jingine, kwa sababu I really need to go with them. I have a campaign ya Sio Ujanja inakuja, kwa hiyo naweza nikasema serikali inaweza ikani inspire, nikawa inspire.
Can you tell us about that Sio Ujanja?
Sio Ujanja. Sio Ujanja ni kampeni inahusu, let's say, mihadarati, ujanja wa kutaka kuacha shule, kutumia vitu vyenye ku take your mind further. Unajua kuna vitu tunatumia is not us. Kuna mtu anatumia kitu unakuta tu mtu ambaye yule bangi yule, yule stage yule, yule pombe, you understand me, eh?
Pombe.
Kwa hiyo Sio Ujanja itahusisha hao watu sana sana wanafunzi, kwa sababu ndo bora waliofika stage. Kuna wengine wanakubali na kukataa, ni ngumu sana kumwelekeza mtu mzima, lakini hawa wanaokuja vipi? And they see Gigy Money like target, and they wanna be like Gigy. Gigy Money is not easy. Kwa hiyo natamani kuongea sana na watoto wasichana. Unajua kwenye maisha unaweza hujawahi kutumia sigara, hujawahi kutumia bangi, madawa, hujawahi kutumia pombe, but kuna vitu vibaya vinaweza vikakukuta pia while you know using them. Unanielewa? Mapenzi ukiyawahi yanaweza kuharibia future and you won't fix your life again kwa sababu uliwahi kitu ambacho sio umri wako. Let's say speak of the mimi and having picha mbaya kwenye jamii. That is the big thing I need to teach them na kuelewa hivi vifaa tunavyovimiliki. If we use, yani tukitumia hizi simu zetu na hivi vifaa vyetu vya moto vizuri, these are investment, honey. These are money. Your phone is a job. You can make money through this mobile you have, but not making rubbish and trending as I used to do. Unanielewa? So mimi nimetrend almost 10 years straight, brother. Unanielewa? And my trending all I on social and YouTube. I can say anything I got. Maybe wewe naonaga unipiga views milioni, no my interview hiyo. Lakini ukija kwenye ukweli, hisia zinapelekeshwa na mwili na roho na nafsi, na sio ujanja pia ukiziendekeza.
Okay.
Moyo unataka.
The inspiration behind?
The inspiration behind it can be love.
You love something and you wanna deal with it, but your age is not there. Yani muda wako bado. Unaelewa? Ndio maana zamani kuna watu wanapelekwa jando na unyago. Wanaenda kuchezwa ili ukiingia kwenye jambo fulani uliweze. So I think this time I'll deal more with kids, with my brothers and sisters.
Yeah.
Kuna wengine wanatia mimba, mtu anaenda kumtia mtu mimba sasa hivi, mwantumu yuko form 2 ana mimba, and then wewe utapata kazi au unamwaza mwanao uko form 3. So they both side kuna matatizo, and I feel like muda wa kuendelea kuwatuwekea na kuwapa wigo wigo, bora niwape vitu vya maana, because I don't know when I'm dying, bro. Ndacha nini legacy yangu? Niache tu nimebinua meno na kuchambaa tu? No. Mimi sio chizi and I have to, nani, kwanza kila ninavyoomba kwenye sala zangu nalikataa sana hilo jina. Mimi sio chizi, I'm not. Mtoto akiniambia siku hizi, "Gigy, wewe chizi," na mimi sio chizi. Go to hell, nigga. I'm not. I'm smart enough for you to read me so you can say I'm crazy. But me, I saw you are crazy one. Mimi naona hao ndo machizi sababu wameshindwa kujitambua. Na Mungu anawapa kipawa watu wachache sana cha kutaka kujijua na kujitambua na kukumbuka wao akina nani na kuanza upya.
Okay. Okay.
Mimi nimepata.
Inaanza lini hiyo kampeni ya Sio Ujinga?
Anytime soon.
Okay.
Anytime soon, I think. Now, it's not about anytime soon, it's about I need to do it from my heart. Sio nianze tu kwa sababu nataka kutrend. Nataka nianze nikiwa niko tayari kiakili. Mimi mwenyewe bado naumwa afya ya akili hapa. Umeelewa? Kwa you need to fix yourself to fix others.
Okay. Okay.
Umeelewa? Sababu sasa hapo kusema mwenyewe hujapona, unaenda kuambukiza ujinga tu. Umeelewa? Hata matunda likiwa ili apple limeharibika ukaliweka nazima na ili litaharibika. Trust me, unaambukiza ujinga.
Okay.
Sasa mimi nimechoka kuambukiza ujinga, nimeamua maisha yangu yaliyobaki acha niyapeleke, niyaportray kwa vitu ambavyo mimi vimewahi kunikuta labda. Mimi nishaumia. Mimi nishafanywa vitu ambavyo nje ya matakwa yangu. Unanielewa?
Nice.
So you don't need to go through that too, my baby girl. Naambia kweli, you don't need it. It's bad.
Okay.
Ni watu wachache wenye moyo wangu waweza kulivuka hilo jambo.
Okay.
Nina sio kulivuka, ni bado litakusumbua. It's something mental abuse. Yaani unajihukumu, why? Why did I do it? Even unaanza kurudi nyuma, unatamani kurudisha. You don't need to. Yaani kama society, universe, Mungu aliweka hiyo misingi utapitia na hivyo vitu au no mara haukupanga yeye vitatokea. That's what I want to do right now. I want to talk to these kids.
Rick Media tuko hapo kwa ajili ya kusupport pia.
Na lazima.
Ikianza hiyo ile familia.
Yani you are my first sponsor, by the way.
Na yeah, of course. Wenzangu.
Hey, tajiri.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Gigy.
Karibu sana.
Nimeenjoy sana, nimefurahi kuzungumza na wewe.
Mi pia nimeenjoy sana kwa sababu I think I thought nilikuwa na vitu vingi nimehold and now I let them openly. Japo mengine umeniforce niongele, but I'm openly and freely and I don't care.
Okay.
Period.
Thank you.
Thank you too.
Bana, was nice to chat na Gigy Money, Gigy Pesa, Mama Maera, twa Mama Maira. Mimi naitwa Ricky, tulikuwa na Mtash Motors. Agiza gari sasa kupitia Mtash Motors kutoka Japani na sehemu nyingine mbalimbali. Unapatikana Dar es Salaam, Akachube Road pale. Unaweza kuagiza gari yako sasa ukalipa taratibu. Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Wacheki Instagram, unapatikana kama Webline underscore Webline Computers. Lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International, our main sponsor, ambao wao of course ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, na sasa hivi wana bidhaa yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board, Gypsum namba 1, kama vile ambavyo walifanya vizuri kupitia bidhaa yao ya White Skim Wall Putty ambayo inatumika kwenye kuskim kabla ya kupaka rangi. Sasa hivi wako na bidhaa hii mpya, unaweza ukaicheki, zipo of course. Magic Gypsum Board inapatikana kwenye maduka yote ya ujenzi nchini Tanzania. Naitwa Ricky, behind the camera anaitwa Director Benny. Bye bye.